So unapoenda kwa mfano unachoma kituo cha mafuta, manake unaharibia mamilioni ya vijana ajira, unaharibu kodi, unaharibia madereva kazi. Kituo kimoja cha mafuta kimeajiri watu wengi. Yupo dereva ambaye anaendesha lori kuleta nini? Mafuta. Hiyo ni ajira yake. Yupo pump attendant, yupo mlinzi ambaye kazi yake ni kulinda pale usiku. Yeye naye ana mke na nini? Na watoto. Yupo mtu wa bodaboda naye anakuja kuweka mafuta hapa, abebe mboga, ampeleke mama mwingine Mbagala, aende auze mboga. So unapoharibu kituo kimoja cha mafuta, unaharibu chain, yani ngoja nitumie lugha, unaharibu ecosystem of development. Hata maendeleo yana hiyo ecosystem yake, that chain kwa watu wengi. Na reference ziko nyingi hapa duniani. Kenya mwaka 2007 walifanya uchaguzi kiao disputed sana, wakatokea kitu kinaitwa 207 post election violence, ambapo watu zaidi ya 6,000 walikuwa displaced internally, hawana makazi, ajira ziliharibika nyingi. 2004 ikaja ile Gen Z protest in Nairobi, walikuwa na kadiria hasara ya 60 billion kila siku, biashara zimefungwa, zinazoharibika zinaharibika kila siku.